Mimi niko fresh kabisa na naamini kwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na uhakika kutakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu niliona majina ya wachezaji ambao wameitwa. Nafikiri ligi ilikuwa inaendelea na wachezaji wote wanaonekana kuwa fiti, kwa hiyo na imani kwamba timu itapata matokeo mazuri. Nafikiri changamoto siku zote inakuwa ni mazingira mapya. Unakutana na watu wapya, vitu vipya, lugha mpya, aina mpya ya uchezaji, timu mpya, kila kitu kipya. Nafikiri hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo unakutana nayo unapojiunga na timu mpya. Zingine nafikiri ni ambazo zinazoeleka kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo naweza kusema ni kwa sababu ya ugeni na kila kitu ni kipya. Mimi nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yamepita hapo kati kabla haujafikia uamuzi wa mimi kwenda Fenerbahce. Lakini sidhani kama ni sahihi kwa sasa hivi kuyazungumza. Nafikiri baadaye nikishamaliza mpira then nitayazungumza yote, nitayatafutia utaratibu wa watu wote kufahamu career yangu, nilipotoka mpaka nitakapomaliza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado nacheza mpira, nafikiri si jambo zuri kuanza kuweka wazi vitu ambavyo vilitokea.
Wenyewe wanao comment katika page ya Aston Villa wananchi kuambia.
Mimi naomba waache kwa sababu la kwanza wanatia ugumu wa Watanzania wengine. Ukiondoa mimi naweza nikarudi au nisirudi, doesn't matter, nishacheza. Lakini wanatia ugumu kwa Watanzania wengine kuja baadaye. Kuna vijana wengi ambao wanacheza mpira ambao huwezi jua leo au kesho Aston Villa wanaweza kuona ikapendezwa nao, lakini wakijua kwamba ni Mtanzania na wakikumbuka vitu ambavyo vinatokea wanaweza wakawanyima watu bahati. Kwa hiyo mimi nawaomba waache, wawe na subira, sababu ni mpira. Mpira una mambo mengi sana, wengi wanakuwa hawajui, lakini sometimes inabidi wawe na subira.